Kijana ninaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI, lakini ni kijana ambaye nimepitia changamoto nyingi sana nikiwa shuleni kwa miaka 2 tu, lakini ilikuwa kama maisha yangu yote kwa changamoto ambazo nimekutana nazo. Unyanyapaa ambao nilipitia ni unyanyapaa wa wanafunzi wenzangu pamoja na walimu. Kwa mara ya kwanza sikujigundua kama nina maambukizi na sikuambiwa, kwa sababu walihisi bado ni mdogo na kwa sababu nasoma nitajinyanyapaa. Lakini kwa sababu ya watu kukosa elimu, hususan wale wanafunzi wenzangu, walinigundua kabla mwenyewe sijajigundua, baada ya kuona nina utofauti na wengine. Yaani yale magonjwa nyemelezi baada ya kuanza kunikuta kama majipu, kuumwaumwa kila siku, kukosa vipindi. Kwa hiyo watu wakajua kabisa kwamba huyu ana tatizo fulani na sio tatizo lingine, ni ukimwi na sio maambukizi, ni ukimwi. Unyanyapaa ulizidi kuendelea mpaka baadaye ikabidi sasa niulize hiki ni nini. Kwa hiyo nilipokuja kujijua kama nina maambukizi ndio nilianza kujinyanyapaa. Kumbe wanavyosema wanafunzi wenzangu ni kweli. Kwa hiyo nilianza kujinyanyapaa na kuanza kuacha kutumia dawa kwa usahihi, baada ya kuona kwamba kwa sababu wenzangu wameshajua na maambukizi na sitaki wajue, kwa hiyo nikaamua kuacha dawa. Na niliacha kwa sababu baada ya kuanza kujinyanyapaa magonjwa yalizidi, na baada ya kuzidi wenzangu ndo nikawapa nafasi. Nikiwa darasani, sababu nimesoma shule ya boarding, nikiwa darasani prepo, wenzangu wanarudi nakuta dawa zangu zimechukuliwa, zimewekwa juu ya boka. Napewa tu taarifa kwamba dawa zako ziko pale juu, ni kweli wewe una maambukizi. Ile hali nilishindwa kukabiliana nayo, nikaona bora dawa zangu nizirudishe nyumbani. Baadaye nikaona hali inazidi, nikaona hebu nizirudishe basi nizipeleke hata kwa mwalimu, kwa sababu kuna mwalimu wa malezi pale alinisikiliza, nikaenda kumpa. Lakini bado iliniwia ugumu kwa sababu ilitakiwa saa 3 nitoke nikanywe. Nikaona pia itaniletea ugumu kwa sababu watu watashangaa kwa nini ikifika saa 3 anaondoka wakati sio muda wa kulala. Nikaona pia haitonisaidia, nikaona bora nizitoe hata kule kwa mwalimu nizirudishe nyumbani. Hivyo hivyo nilienda ilinipelekea kushuka kitaaluma. Na kwa sababu nilikuwa nimeshuka kitaaluma, hata baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nimepewa nyuma nikawa naondolewa. Kwa mfano, nilikuwa kiongozi wa dini Amilati, lakini nilivuliwa kwa sababu waliamini kwamba Amilati ana maambukizi na Amilati kazi yake kuelimisha wenzie kupita njia sahihi ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Sasa kama tayari ameshaenda njia tofauti na tunayompelekea, hawezi kuwa mwalimu mzuri kwa wenzie. Kwa hiyo ilitakiwa nivuliwe ule uongozi na kupewa mtu mwingine kwa sababu sitoweza kufundisha wenzangu. Lakini pia hata walimu waliona ni kweli sistahili kuwa kiongozi. Nilikuwa head girl, lakini nilitakiwa nivuliwe ule head girl, lakini walimu baadhi waligombania kwamba hapana, tumuache kwa sababu yuko kidato cha tatu, mwakani tu anamaliza, haina haja ya kumtoa na kumteua mtu mwingine. Lakini nilikosa sana amani mpaka nikamaliza form 4, lakini nilishindwa kufanya vile vizuri ambavyo hata walimu au wanafunzi wenzangu walitegemea nitafanya. Nilishindwa kufanya vile kwa sababu nilishajinyanyapaa, na kule kujinyanyapaa kulipelekea hata nisisome kwa sababu sikuona umuhimu wa kusoma. Kila mtu anaona unasoma ili iweje wakati una miaka 2 tu mbele, unasoma ili iweje? Kwa hiyo nikaona ni kweli nisisome, muda ufike tu nirudi nikakae nyumbani, kama kifo kikanikute nyumbani. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo nimekutana nazo nikiwa shule. Nilipomaliza shule nikaja huku mjini. Huku mjini ndo kidogo nikaanza kuanza kujikubali baada ya kuona, kwa sababu kule kijijini nilihisi kama niko mwenyewe, sina mtu yoyote ambaye nina maambukizi, yani hamna mtu ambaye nafanana naye hali. Lakini nilipokuja huku kliniki za huku afadhali, nikija huku nakutana na vijana wenzangu, lakini kule sijawahi kwenda kliniki. Mimi najua tu naenda pale naenda kutibiwa kama kawaida, kumbe ndio naenda kupata dawa zangu kule. Kwa hiyo nilipokuja huku nikakutana na vijana wenzangu, ndio nikajua kumbe shida sio kwangu peke yangu, kuna vijana wenzangu. Kwa hiyo nikaanza kuanza kujikubali mwenyewe kabla sijashauriwa na mtu yoyote. Kwa hiyo unyanyapaa nimeupata kijijini, mjini sijaupata kwa sababu niliwahi sana kujikubali, hivyo afya yangu ikatengamaa mpaka saizi niko hivi. Hata wale wenzangu ambao waliona kama niko tofauti na wao, saizi wanahisi nalingana, wanaamini kwa sababu nimekuja mjini ndio maana nipo kwenye hali hiyo, lakini sio mjini, ila ni dawa natumia kwa usahihi na saizi niko vizuri. Ni hivyo tu.